Mwandishi huzaliwa, mchambuzi pia huzaliwa na Mungu. Kazi ya uandishi haitengenezwi na binadamu, bali binadamu humjenga mwandishi aliyepewa kipaji na Mwenyezi Mungu kwa kumpa maono na ushauri wa kuboresha kazi yake. Nakumbuka mwaka 2017 safari yangu ya uandishi ilianza baada ya kumaliza kidato cha nne mwaka 2016. Nilianza kuandika mashairi mwezi Januari kabla sijaenda kidato cha tano 2017. Nimeanza masomo yangu ya kidato cha tano Malampaka High School, wilaya ya Maswa, mkoani Simiyu, nikiwa na mashairi manne. Nilikuwa najiandikia mashairi nikiwa sina maarifa yoyote namna ya uandishi wa mashairi, japokuwa nilipata content na namna ya upangiliaji wa mashairi baada ya kupata maarifa nikiwa kidato cha tatu na cha nne kwenye somo la English language. Kama nilivyosema mwanzo, mwandishi huzaliwa na Mungu na hatengenezwi na binadamu. Hakuna mtu yeyote aliyenishauri nianze kuandika mashairi na hakuna mtu aliyenipatia daftari niandike mashairi. Nikiwa kidato cha tano niliendelea kuandika mashairi, japokuwa nilipata changamoto kwa wanafunzi wenzangu waliokuwa wananikatisha tamaa, wanasema mashairi yangu hayana ubora, hayana kiwango. Na mimi sikuweza kukata tamaa, nilikuwa nampelekea mwalimu. Namkumbuka mwalimu wa language 2 alikuwa ni Kichurungu. Baadaye niliendelea mpaka nikamaliza kidato cha tano na cha sita, nikajiunga na JKT 2019. Nikaendelea na kazi ya uandishi nikiwa jeshini, naendelea kuandika mashairi na mashairi yangu mengi yalikuwa yanajikita kuongelea maisha yangu pamoja na maisha ya watu wengine na jamii yangu kwa ujumla. Safari ya uandishi wa mashairi 2017 mpaka 2019 ilizidi kuendelea mpaka nilipojiunga na Chuo Kikuu cha Katoliki Mwenge, kiko mkoani Kilimanjaro wilayani Moshi. Niliendelea na uandishi wa mashairi nikiwa chuo kikuu, japokuwa nilipata changamoto pia kwa wanafunzi wangu, kwa wanavyuoni wenzangu waliendelea kunikatisha tamaa na kuona mashairi yangu hayana ubora na sina maarifa yoyote ya uandishi wa mashairi. Mnamo 2020 niliamua kupeleka mashairi yangu yakachapishwe kwenye kampuni moja ambayo liko wilayani Moshi mjini, liko mbele ya maeneo ya Mbuyuni, karibu na Mbuyuni na karibu na reli. Na mimi nilikuwa sijui utaratibu namna ya uchapishaji wa mashairi. Pale nikapewa maelekezo, na mimi nilikuwa nachukulia kwamba kazi ya uandishi au uchapishaji ni hela ndogo, 100,000, 200,000, lakini niliambiwa gharama kubwa sana, maana editor, designer, kwa ni takriban pia utoe kopi zilizopungua 500, maana ile ni kampuni. Ni takriban ya gharama ya shilingi milioni 2 mpaka milioni 3 zinazohitajika. Nilikata tamaa na sikuweza kuendelea kuandika mashairi pia. Niliishia mashairi 53 kwenye kuandika, na shairi langu moja Ambalo niliishia kuandika, ambalo niliongezea 2021, ambalo lilikuwa naongelea kifo cha John Pombe Magufuli. Mwaka 2021, baada ya kuacha kazi ya uandishi wa mashairi, nilipata hamasa ya kuanza uchambuzi wa vitabu vya fasihi vinavyotumika kwenye Taasisi ya Elimu Tanzania, Ordinary Level pamoja na Advanced Level. Baada ya kusikiliza kazi za wachambuzi wenzangu Teacher Hassan Lemunje, Teacher Black na Jifunze pamoja na Vitabu Online. Hao ndo role model wangu ambao walionipa moyo na kunibadilisha kimawazo kutoka kwenye kuandika mashairi kwenda kwenye uchambuzi kupitia YouTube channel. Nikiwa mwaka wa kwanza nilijifunza novel Things Fall Apart pamoja na novel zingine Petals of Blood, A Grain of Wheat pamoja na Petals of Blood. Na mwaka wa pili 2021 nilisoma play I Will Marry When I Want, Betrayal in the City pamoja na play zingine. Mwaka huo huo wa 2021 ndo nilianza kazi, 2020 nilifunga YouTube channel mwezi Disemba. Mwezi wa sita tarehe 13 2021, nikiwa mwaka wa pili, nikaanza kazi ya uchambuzi wa vitabu vya fasihi upande wa advanced level. Nilianza na I Will Marry When I Want. Kwa hiyo mpenzi mfuatiliaji wa kazi mbalimbali za uchambuzi unayefuatilia kupitia YouTube channel yangu, nimekuletea historia yangu fupi ya uchambuzi wa kazi za fasihi ili uweze kufahamu safari yangu ya uchambuzi ilianza lini. Ilianza 2021 mwaka wa pili. Nilianza na I Will Marry When I Want, hiyo ni play inayotumika advanced level pamoja na mashairi yaliyofuata. Kwa role model wangu ni nani? Ni Teacher Hassan Lemunje aliyeni influence 2021 nikiwa field, nikiwa nafundisha Literature in English shule ya Mleleni Secondary School mkoani Kilimanjaro, wilaya ya Moshi vijijini. Nilisikiliza kazi zake na baadaye niliweza kuingia darasani, na hiyo hali ilinifanya kufikiria kwa umbali zaidi na kwa kina zaidi, kwa nini na mimi nisianze kazi ya uchambuzi ili niweze kusaidia wanafunzi wenye uhaba wa vitabu hasasa shule za vijijini, pamoja nisaidie walimu wenzangu ili kurahisisha ujifunzaji. Kwa hiyo niliamua nikafungua na kuanza uchambuzi. Pia mtu mwingine aliweza kuniinfluence kazi ya kuanza uchambuzi ni rafiki yangu ambaye nilikuwa nasoma naye chuo kimoja, Bwana Edward Stanislaus, ambaye alikuwa ameshaanza 2020 uchambuzi wa vichekesho kupitia akaunti yake ya YouTube. Kwa naye pia aliniweza kuniinfluence kuanza kuchambua kazi za fasihi. Niliendelea kazi ya tangu 2021 nikaanza kuchambua na baadaye kazi zangu nikaanza kushare kwenye magrupu ya WhatsApp baada ya kuunganishwa na Mrema Komkia, ni mwalimu yuko mkoani Arusha. Aliniweza kuniunganisha magrupu mbalimbali ya Literature in English Taleta, na baadaye kazi zangu nilianza kushare mwaka huo wa 2021. Na baadaye baadhi ya walimu wengi walianza kukubali kazi zangu na wengine hawakuweza kuridhika na uchambuzi wenzangu kwa sababu ya sauti ya kupayuka na sauti sio nzuri, isiyo na mvuto. Lakini wengi walikubali na kunipongeza kazi zangu zimeweza kusaidia wanafunzi. Ilinipa hamasa na kuendelea kuchambua kazi hizo mpaka 2022. Niliweza kupata fursa za kufundisha shule part time nikiwa bado niko chuo 2022. Nilianza kufundisha shule ya Mnini Sekondari iko Kilimanjaro, wilaya ya Moshi mjini, inafahamika kwa jina la Mnini Sekondari. Baada ya mwalimu kujuana naye kwenye kundi la Literature in English TZ ambao niliweza kuliunda mwaka 2021 mwezi wa 8. Nilikuwa naenda kufundisha part time ile shule ya Mnini Sekondari, natoka chuo naenda kufundisha. Uwezo na maarifa na ujuzi uliendelea kukua baada ya kuanza kazi ya uchambuzi wa vitabu vya Literature in English pamoja na English Language kupitia YouTube channel. Nilisikiliza uchambuzi wa marafiki zangu, wachambuzi wenzangu, watangulizi wenzangu na baadaye na mimi niliweza kutengeneza content zangu. Kumbuka kipindi hicho wachambuzi walikuwa bado wachache na wengi wao sio maarufu, maana wengine waliishia kuchambua vitabu vichache sana. Kama mfano Teacher Black aliishia kuchambua vitabu vitano tu. Kipindi hicho aliyekuwa yupo kwenye hot, yani yuko kwenye stage ya juu alikuwa ni Teacher Hassan Munje. Japokuwa wachambuzi wengine wapo ambao waliochambua kazi moja, mbili, tatu walikuwepo, lakini sio wengi sana, na kazi zao hazikuweza kutambulika sana, maana waliishia kuchambua kazi chache. Mwaka mmoja 2021 nilichambua kazi nyingi sana na nilianza kujulikana kila sehemu. 2022 nilichambua kazi nyingi na kujulikana kila sehemu, na kila sehemu watu walimu wananitafuta na kuniuliza maswali mengi. 22 nilianza kazi ya utunzi wa mitihani ya English Language pamoja na Literature in English baada ya kupewa ushauri na mwalimu Mrema Komkia Jimmy Mrema Komkia aliyekuwa anafundisha shule ya Arusha Day Secondary School iko mjini Arusha. Alinipa wazo na nikaanza kutunga mitihani. Pia mitihani ni sehemu ya iliyonipa umaarufu na kujulikana na shule mbalimbali, maana walimu wengi walipenda mitihani yangu. Nilikuwa natunga mitihani nikiwa nauza kwa bei nafuu zaidi. Baadaye nilipata nafasi mbalimbali za kuitwa za kufundisha Literature in English baada ya kutunga mitihani pamoja na YouTube channel nikiwa naendelea kutengeneza content mbalimbali. Nilipomaliza chuo 22 nilipata nafasi shule ya Ilkiding'a Secondary School kufundisha Literature in English hadi 2023 na kutoa matokeo mazuri sana. Wanafunzi 107 wote walifaulu, sikuwa na daraja F. Nikiwa Ilkiding'a Secondary School niliweza kujuana na wadau tofauti tofauti wa shule tofauti tofauti. Mlisho Gambo Secondary School wananipa dili la kusahihisha mitihani pamoja na kufundisha tuition center eneo la Arusha Day Secondary School pamoja na Uhuru Primary School na kutengeneza channel ya walimu mbalimbali. Baada ya Ilkiding'a Secondary School nilifundisha shule nyingine ya pili ya Rosnani Secondary School ambayo iko Arusha DC, Arusha vijijini. Nilifundisha Literature in English. Nilianzisha darasa hilo wanafunzi wakiwa kidato cha nne na sio kidato cha tatu. Pia nilifundisha shule jirani ambayo iko karibu na Rosnan Secondary School huko Arusha, inafahamika kwa jina Oldonyo Secondary School huo mwaka wa 2023. Baadaye nilipata nafasi ya kufundisha Literature in English mkoani Tabora, wilaya Nzega, shule ya Queen of Peace Girls Secondary School. Baada ya kujua na wadau tofauti tofauti ambao wao wanapatikana mkoa huo wa Tabora. Kuna mwalimu anafahamika kwa jina la Dedan Esrom Lunoba anayefundisha shule ya sekondari ya wavulana Tabora Boys. Baada ya kupitia kazi zangu mbalimbali za za YouTube na kuzitumia kwenye kufundishia kwa wanafunzi wake pamoja na mitihani yangu niliyokuwa natunga. Aliniamini na alipenda kazi zangu na kuniona ninafaa kwenda kusaidia shule za dini ili kupandisha ufaulu wa shule. Kwa mwezi Septemba 2023 niliondoka Arusha na kwenda Tabora kwenda kufundisha somo la Literature in English. Hadi sasa 2024 bado niko Nzega Tabora, naendelea kufundisha Literature in English. Kwa hiyo mpenzi mfuatiliaji wa kazi mbalimbali za uchambuzi kupitia YouTube channel yangu, huo ndo ulikuwa ni muhtasari mfupi kuhusu safari yangu ya uchambuzi wa literature books kupitia YouTube channel ambayo iliyonitengenezea channel kubwa sana na mianya mikubwa mingi kupitia watu waliokuwa wanapitia kazi zangu za YouTube na kufundishia madarasani pamoja na mitihani yangu niliyokuwa natunga. Kwa hiyo mwandishi na mchambuzi huzaliwa na Mungu, hatengenezwa Mungu. Na mimi iliibuka tu hivyo hivyo bila kujua. Nilijikuta naandika mashairi, pia nilijikuta nachambua kazi za fasihi. Hakuna mtu aliyeniambia nianze kazi ya uchambuzi wala yes, nianze kazi ya uchambuzi, bali ni influence za wadau na pia na kazi ile ambayo nilikuwa naifanya kipindi hicho ya uandishi. Kwa hiyo literature in English niliipenda kwa sababu nilikuwa naandika mashairi, na pia nilipenda kwa sababu ili niweze kupata maarifa niwe mwandishi mzuri wa kazi za fasihi. Hadi sasa nimeandika short story inayofahamika kwa jina la Mabere pamoja na poetry yenye mashairi 53. Bado pia naendelea kuandika kazi za fasihi. Kufikia mwakani au mwaka 2026 nitakuwa nisha publish kazi mbalimbali za fasihi ya Kiingereza na English language. Mpenzi msikilizaji, sasa mwanafunzi na literature followers, na kuomba ujihusishe na kazi za fasihi, kuandika maandiko au insha, riwaya, tamthilia na mashairi ili uweze kusaidia jamii kwa ujumla na kuipa maarifa juu ya mambo yale yanayotokea katika jamii zetu. Naomba niishie hapa. Asante kwa kunisikiliza na kuomba usisahau kusubscribe, like, share and comment below this video. Thank you for listening.